Na Haba, taifa linazungumza.
Napendekeza kusamehe kodi ya ongezeko la thamani kwenye taulo za kike.
Ni waziri wa fedha na mipango nchini Tanzania, Dr. Philip Mpango, alipotangaza serikali kuondoa kodi katika taulo za kike maarufu kama pedi mwezi Juni mwaka huu.
Lengo la hatua hii ni kuwezesha upatikanaji wa bidhaa hii muhimu kwa bei nafuu kwa ajili ya kulinda afya ya mama na mtoto wa kike, hasa watoto walio shuleni na vijijini.
Lengo hili la serikali pengine halitawanufaisha watu kama Bifatu Said, ambalo si jina halisi. Yeye hujitengenezea vitambaa ili kujisitiri wakati wa hedhi kwa madai kwamba taulo za kike zinazotoka nje ya nchi humletea madhara kiafya.
Kwanza nilikuwa nimejaribu toka niko shule nasoma sekondari, nilikuwa nikitumia, kwanza naumwa sana tumbo, lakini pia nawashwa, yaani uwashaji ule unafikia hatua mpaka inatoka kama ni fangasi hivi.
Bwana Alfred Mutakagwa ni afisa ufuatiliaji na tathmini kutoka shirika lisilo la kiserikali FAOPA linalojihusisha na utoaji elimu ya matumizi ya taulo za kike. Yeye anasema serikali inapaswa kudhibiti kikamilifu ubora wa bidhaa hizo, lakini pia elimu inahitajika.
Unaweza ukapunguza kodi na bidhaa ikazalishwa kwa wingi, lakini kama watu hawana elimu ya matumizi bado itakuwa lengo halijafikiwa.
Serikali imejipangaje sasa kutoa elimu sambamba na kudhibiti ubora wa bidhaa hizo nchini? Dr. Faustin Ndugulile ni naibu waziri mwenye dhamana na afya nchini Tanzania.
Wajibu wetu sisi kupitia mamlaka za udhibiti tutaendelea kusimamia, lakini kwa wakati huo tunaendelea kuhakikisha kwamba kuna ubora ambao unatakiwa.
Usikose kusikiliza makala ya Haba na Haba wiki hii. Mimi ni Faraja Samo.
Haba na Haba, taifa linazungumza.